Mohamed Hussein Tshabalala amemwaga wino katika timu ya wananchi Young Africans, na leo tumeona hata msemaji akiposti picha za Mohamed Hussein, tumeona vijembe mbalimbali kwenda katika klabu ya Simba. Bwana Mohamed Hussein ndani ya Young Africans ipoje? Na wanayanga mnahisi Mohamed Hussein Tshabalala ni chaguo sahihi kwenye timu yenu?
Chaguo sahihi tena, ukweli usiofika kwamba Mohamed Hussein alivyokuja ndani ya Yanga au yaani hapa anapoongea maana yake tayari kashatua, bado kutambulishwa tu rasmi, lakini ukweli tayari yupo ndani ya Yanga. Kwa hiyo ujio wake cha kwanza kabisa ni mchezaji ambaye anakuja katika timu hata kwa benchi, yaani anaanza moja kwa moja katika kikosi cha kwanza, labda ana majeraha au changamoto nyingine unajua ya kibinadamu, lakini kama hana changamoto ya kibinadamu, maana yake ni mchezaji ambaye anaanza kikosi cha kwanza. Kwa hiyo sisi usajili wa Mohamed Hussein kwanza ni chaguo la kocha na viongozi wakaona kama huyu atatufaa. Umeelewa? Na kitu kingine, pesa imeongea. Simba sasa hivi wana pesa, iko cha pili, cha tatu, hakuna mchezaji asiyopenda au kutamani kuja kuchezea Yanga katika bara Afrika zima. Naongelea Afrika Mashariki, Afrika Magharibi, yaani Afrika yote. Si umeelewa? Hakuna mchezaji yeyote wa mpira ambaye akiambia bwana njoo hapo ucheze Yanga atakataa. Hata huyu sasa wachezaji wa ndani yeyote unamjua yeye anatamani aje kucheza Yanga au anapenda. Sasa kuna vitu sometimes vinakwamisha. Kwa hiyo ilipotokea chance hii lazima Mohamed Hussein aitumie kuja kucheza ndani ya Yanga. Na kama nilivyokuambia, Mohamed Hussein kwanza mchezaji mzuri ambaye alikuwa ana kiwango kizuri kuanzia timu ya taifa mpaka timu yake alikuwa anaitumikia ya Simba. Kwa hiyo ujio wa Yanga sisi kwanza mashabiki tumefurahi na tumeenjoy na tumeona kweli mabosi zetu wana nia ya dhati kabisa kuhakikisha kwamba kikosi kijacho kuelekea msimu wa 2025 2026 kitakuwa balaa. Na naamini au nathibitisha kwamba kweli Yanga wanaitaka klabu bingwa msimu huu.
Wanayanga, na mmeangalia nini na mmekiona kipi ambacho kimewavutia kwa Mohamed Hussein mkaamini ya kwamba atakuja kufanya vizuri ndani ya Young Africans, atakuja kuisaidia Young Africans?
Kwanza narudia tena kusema kwamba Mohamed Hussein ni mchezaji mzuri na uzuri wake unapokuja ukiangalia Simba ya msimu huu ilipoteana kwa maana imekosa vikombe vyote ambavyo walishiriki vyote unavijua wewe. Mimi vitaji si vitaji, lakini unajua kabisa kwamba Simba wamekosa makombe yote ambayo walishiriki msimu huu, ya ndani mpaka na ya nje, na maana maanisha shirikisho. Lakini Mohamed Hussein amekuwa katika kiwango bora sana katika kupambania kila Simba inapocheza, na mechi karibia zote amecheza na zote amefanya kazi yake kwa nafasi yake anayocheza mzuri anayostahili ukilinganisha na wachezaji wengine kibao. Wewe angalia katika nafasi yake aliitwa sijui Valentine Noma si nani, lakini angalia baada amekuja kukaa benchi na mchezaji wa kimataifa wa kulipwa, lakini Mohamed Hussein mzao ndani, lakini ameanza katika kikosi cha kwanza mwanzo wa msimu mpaka unaisha. Hakuna mchezaji
Wapo wanakuambia kwamba uzee tayari Mohamed Hussein. Yanga ameenda kusajili mtu ambaye tayari safari ya gereji tayari, umri ambao ametumikia Simba Sports Club zaidi ya miaka 12, nazungumzia miaka 13 ndani ya Simba.
sawa.
Wanakwambia hata ndani ya Yanga sio mtu ambaye atakuja kutumika sana na kuisaidia Young Africans. Yanga ya sasa hivi ya kasi inahitaji vijana wadogo zaidi na sio mtu ambaye umri wake umeshamtupa mkono kama Mohamed Hussein. Ndio maana wengine wanakwambia kwamba mmesajili pengine kwa kuikomoa na kuwaumiza watu wa Simba, wana Simba.
Sisi bwana, nauliza tena, kwanza hatukomoi, hakuna usajili wowote unaokomoa mchezaji, bali usajili tunaofanya kwanza kuboresha kikosi, cha pili tunaonyesha kwamba kweli mpira pesa, tutatumia pesa. Pia kwa mtu yeyote anayesema kwamba Mohamed Hussein ni mzee, kwamba hatatusaidia, huyo akili zake zikachunguzwa na zikapimwe, hasa pia Mtanzania labda ambaye hamjui Mohamed Hussein kazi yake anayoifanya akiwa uwanjani. Mimi sikufichi katika wachezaji ambao siwezi kumwongelea vibaya hata siku moja Mohamed Hussein, haijalishi alikuwa anachezea timu ambayo mimi na hiyo timu tupo tofauti kwa kiasi kikubwa sana, lakini siwezi kumwongelea vibaya hata siku hii. Kwa hiyo hata leo hii naweza kusema kwamba Mohamed Hussein ni mchezaji mzuri, na nimesema hapo mwanzo kwamba angalia mechi zote za Simba msimu uliopita, haijalishi wamekosa makombe, lakini alikuwa anaanza kikosi cha kwanza. Timu ya taifa bila Mohamed Hussein, hiyo timu bado haijawa timu ya taifa mzee. Na asipoitwa katika timu ya taifa wa Tanzania wote wanaandamana, kwa nini hujamuita Mohamed Hussein? Umeelewa? Hebu kufikiria, aliacha Dickson Job safari moja yote katika timu ya taifa, maneno yalikuwa machache, lakini kuna mechi moja hajaitwa Mohamed Hussein na Shomari Kapombe. Angalia maneno mengi yalikuwa wapi? Sio shabiki wa Simba, sio wa Yanga, sio wa Azam. Wananchi wote au Tanzania wote tuliungana kuhakikisha kwamba kwa nini wewe kocha Mohamed Hussein hujamuita na hali ya kuwa haumwi, kuanzia mashabiki wa Simba, wa Yanga, wa Azam, kwa maana ni Watanzania wote. Kwa sababu gani? Uwezo wake anaoonyesha ndani ya Simba. Kuna kitu kingine, Mohamed Hussein sio mzee, bali Mohamed Hussein amecheza mpira kwa muda mrefu. Na kitu cha kumalizia, Mohamed Hussein sawa, Huwezi kusema mzee wakati ana performance nzuri ya kwake yeye. Kwanza katika wachezaji ambao huwezi ukamkuta na injury za kijingajinga au hizo za hapa na pale.
Kwa mmelamba dume.
Tumelamba dume mzee, tumelamba dume.